Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Kube Drama, hii sio ya kukosa, kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa salam, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Kristo jambo sana kwa sio sale la kwenda kanisani unaposikia best voice unapata ni Kube Drama. Inasomeka ni DRAMA ubuki usosera abakobwa bose. Asante na shukrani kumesha subscribe to YouTube channel yangu inaandikwa ni DramaNewsStar, na leo nakufikishia hizi taarifa ambazo kwenye mitandao ya kijamii inazidi kuongelewa sana, na huku ripoti zikija ana kwa ana na comment za mashabiki na wapendwa wa mziki wa dunia. Na hii nikisema kwamba inakuja inasomeka kwamba Wakenya msipobadilika hamtofanikiwa kamwe kimziki. Hii imeandikwa na DC MWIJAKU, imeandikwa na MWIJAKU akasema Wakenya kama msipobadilika kamwe hamtofanikiwa kimziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya, hasa wewe sijui Willy Paul. Ameandika Willy Paul, unajifanya mjuaji na mziki haujui. Pot same respect kwa Mwambino na msanii yeyote anayekuja kutoka Tanzania, hata kama ana roho mbaya Mwambino, na hata kama sisi wabongo hatupendi, ila linapokuja swala la utaifa, mzee wangu, tutakufa na wewe unayegusa brand zetu. Respect, ameandika MWIJAKU. Hivi unahisi ni kitu gani ambacho kimeweza kuendelea huko kwenye mitandao ya kijamii? Na hapa tukiachana hii tunasema mke wa star wa Bongo Flava BARNABA maarufu kama Raya ameweka wazi barua yake kwa mume wake, huku akidai BARNABA hawezi kujutia kuwa naye. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Raya ameshare ujumbe huyu: nitafanya kila kitu kukusapoti kwenye maisha yako, kukusapoti kwenye maisha yako na kwenye kazi yako mume wangu, hata kama nitadhalilika na kuonekana sio kitu, nitafanya kwa ajili yako mume wangu, nitafanya kwa ajili yako mume wangu, nitakutii kama mume wangu, sitaki kwenye maisha yako uje kujutia kuwa na mke kama mimi. Nataka ufurahie siku zote ya maisha yako ya uwepo wangu kwako. Nikuone unapiga hatua na mimi nitakuwa kifua mbele kuona umefika pale ninapopataka. Mungu akujalie makubwa insha Allah. Pepo yangu ipo kwenye nyayo zako. I love you my halali. Mtafutaji hachoki, akichoka ujue amepata. Na hii imekuja ni moja ya comment ambazo zimezidi kuonekana huko kwenye mitandao ya kijamii ama huko kwenye dunia ya YouTube, baadhi ya mafanzi na kuweza kuripoti kwamba ni kwa nini msanii BC ama BARNABA Classic ameweza kuposti na kusema kwamba ni busu baada ya mama mkwe kuzitoa zile kavukavu kwa msanii huyo. Ameweza kuonekana kuwa hawezi kufanya chochote kile ili ampe furaha ya kudumu mwanaye. Una lipi la kusema kutokana na comment ya msanii BARNABA alivyoweza kukomenti kipindi cha mama mkwe wake na kukaa kimya? Una lipi la kusema kama mdau wa mziki wa East Africa?
Ni vipi utazipata habari motomoto za mastaa wa nyumbani na East Africa? Jiunge na Kube Drama, hii sio ya kukosa, kwa ladha ya sauti na interview yenye ubora wake.